Watu 36 wamekufa kutokana na mafuriko katika mji wa Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jeshi la Umoja wa Mataifa MONUSCO limeripoti kwamba kati ya waliokufa 6 wanaishi katika sehemu zilizo karibu na Uvira. Zaidi ya watu 40 wamejeruhiwa na wanapokea matibabu katika hospitali mbalimbali. Mvua kubwa ilinyesha Uvira na maeneo ya Kivu Kusini kwa muda wa siku mbili mfululizo kuanzia Alhamisi hadi Ijumaa wiki iliyopita. Maafisa wanasema mvua hiyo ilisababisha mto Mlongwe kuvunja kingo zake na mafuriko kuingia hadi katikati mwa mji wa Uvira. Zaidi ya nyumba 3500 zimeharibiwa, daraja 7 kuporomoka na karibu watu 78,000 hawana makao. Barabara zimeharibiwa na wakazi kukosa maji safi.
Riviere ya aiza mto wa Mlongo naendelea kuvimba, na najua ngambo yetu sisi tulikuwa tunaambia serikali iangalie namna gani ya kutafuta solution kwa hao wasinistrés, aiza watu walikuwa na hii hali, kwa kuwa bila serikali na hakuna mambo yanaweza endelea vizuri. Kwa nini nasema vile? Kwa nini nasema vile? Kwa kuwa serikali ni ndiyo ya kusaidia watu.